Once again, Deputy President Kithure Kindiki has toured more than 10 places in Ukambani over the past 2 weeks. Earlier today, after landing in Wote, Makueni County, crowds had already gathered at Katangi, Yatta, Machakos, eagerly waiting his arrival. His primary mission, mobilizing funds from leaders under his guidance to drive development for the people.
Kenya ni moja, we have one country. Na sio lazima ubague mtu fulani ndio mtu mwingine asaidike. We can all benefit from the resources of our motherland.
Promises flowed abundantly.
Wale watu wanawaingia huko Nairobi wako na pesa, wako na uwezo. Huku mashinani shida ni mingi. Kuna mama anauza mboga, stoko yake ni shilingi 5,000. Hapo biashara yake stock 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo 5,000, aongezewa another 5,000, ifike 10,000, iko makosa?
When you see a mother crying, a mother has lost a child, si kitu kizuri kwa nchi. Kwa hivyo wekeni security kuosha hata hiyo ma police stations, muweke watu kabisa, kwa sababu mimi nikiona wangu akija ninacheka, nirudi nione mwingine analia.
Considering that Ukambani is considered a stronghold of Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, Kindiki is urging him to sever ties with former Deputy President Rigathi Gachagua and instead support younger leaders in the region to pursue the presidency.
Lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki, kisirani, kiburi, nyongo. Hata wanasema sijui kazi, sijui nini. Sasa mimi naomba Kalonzo aanze kulea hawa vijana na akuwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well.
He insists that he is the true ally of the Akamba community, dismissing claims of cousin relationship with the Kamba community by Gachagua as mere falsehoods. With President Ruto's anticipated visit to Ukambani now postponed to next month, some believe Kindiki is paving the way for the president's arrival, while others view these tours as either development initiatives or just empty political promises. Electin Odera, K24 TV, Yatta, Machakos County.